Gichen hebu kam.
Ni nini?
Kama haraka nikuoneshe.
Johnte na isikuwe mushene.
Na nakwambia hizi stori zangu zitakuja kukusaidia siku moja. Unajua huyu jamaa ana drush neno hata chini.
Usi ni yule jamaa anaishi hapa plot next.
Yes.
Amefanya nini?
Just imagine alitoka kwa nyumba yake, sasa anaishi nyuma ya hii kidanda iko hapa na familia yake. Just imagine.
Nje na familia yake, kwani hajalipa nyumba?
Si unaona motion yangu inaanza kukudanda. Nyumba amelita. Tulia nikute uhondo.
Ehe.
Huyu jamaa alichanga pesa akachanga ndio anunue sofa set na kita.
Na kitanda.
Venye pesa ilifika last month, si akaenda akanunua.
Ehe.
Wakilala jioni, si ndio wakajua hizi vitu ziliko na kungu?
Kunguni. Ah.
Si ndio unaona wote wako na madhundo kwa ngozi saa hii.
Yaani waliachia kunguni nyumba yao wakakuja kuishi hapa nyuma ya kibanda.
Ilibidi. Wajua kunguni ni kama shetani, zina surviving na damu ya mtu.
Watu waangalie mahali wananunua furniture bana.
Lakini jamaa saa hii anachanga pesa zingine ndio anunue zingine.
Aende anunue kunguni tena.
Nilimchanua, nikamwambia ukitaka kununua furniture hii Nairobi, nunua kwa Dollar Furniture.
Umesema Dollar Furniture.
Yes, usinunue kunguni. Call or WhatsApp. Namba yenye iko kwa screen saa hii. Uletewa mpaka mahali huko. Enda pale kwa social media zao Dollar Furnitures. Ujionee vitu kalikali.